Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji, ni ZumaridiNews TV kutangazia moja kwa moja kutoka Isenya Magana, Mwanza, Tanzania, na huu ni ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameutoa katika madhabahu yake takatifu katika ibada ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2016. Nikualike katika ujumbe huu, unaitwa Yohana Gervas, na kusitwe pamoja mpaka mwisho ujumbe huu ili kusudi tupate kupokea kile kitu ambacho Mungu amekusudia tukipate. Ujumbe huu Mungu alitoa katika madhabahu yake takatifu ukiwa ni ujumbe wa dunia juu ya wale watu wote ambao waliopata kazi au wanamiliki mali ambazo zipo kinyume na mkono wa Mungu, ambazo wamezipata kutoka katika mkono wa shetani, waweze kujisalimisha mbele zake ili kusudi apate kuwaokoa na kuweka katika mkono wake. Lakini kwa yule atakayedharau atakwenda kukutana na ghadhabu ya Mungu ikiwaka juu yake. Twende tukautazame ujumbe huu katika roho ili kusudi mimi nawe tupate kubarikiwa na kusudi la Mungu likapate kutumia juu yetu. Karibu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wafanya biashara wote wote ambao wanatumia nguvu za giza, wanafanya biashara kupitia madawa, wanafanikiwa. Wanafanya kazi kupitia hilizi kwenye viti vyao vya ofisi, wanafanikiwa. Walikuwa wanafanikiwa kwa sababu ilikuwa nguvu ya Mungu haijaja. Sasa nguvu ya Mungu imetinga. Mungu amekuja duniani, kavaa mwili wa mwanadamu, na Mungu huyo ametuamrisha tuvunje nguvu zote, matambiko yote, madawa yote, wote watumie nguvu za giza. Mungu hataki. Hii ni dunia yake. Kwa Mungu anataka atawale yeye chini ya dunia. Kwa hiyo wale wote ambao wanatumia hizo nguvu, atukuzwe Mfalme zaidi, kwa habari ya kazi za ofisi zao, kwa habari ya biashara zao, wanatumia hizo nguvu wanafanikiwa. Wakaa kijua kwamba kama unafanya kazi, kampuni yote ile kwa kutumia madawa, yale madawa Mungu ametuambia tuyaue. Wewe unafanya kazi, unaoga dawa, hizo dawa tunaziua. Sasa kazi kwako, kama unaposikia hii sauti, piga simu upate msaada. Namba za simu zitawekwa hapo. Piga simu upate msaada, la sivyo kazi utafukuzwa. Maana kilichokwenda kufanya ukae kazini zile dawa, na hizo dawa tumeamrishwa na Mungu tuziue ili Mungu atawale duniani. Wewe unafanya kazi kampuni yote ile, unatumia ushirikina ndio unafanya kazi, hizo nguvu tunaziua. Tumeambiwa na Mungu mwenye dunia kwamba tukamate makafara yote, maagano yote, matambiko yote, kila kibaya tunaua zile nguvu. Sasa unaposikia sauti hii, piga simu usaidiwe. Kama una joka ndani, piga simu usaidiwe. Kama una ilizi unaogopa kuishika na kuitoa, piga simu usaidiwe. Huu ni wakati wa kutawala Mungu, wala sio nguvu za shetani tena. Huu ni wakati wa Mungu mwenyewe kutawala, kuweka mamlaka yake duniani, sio shetani. Mungu kaje kutoa ile alama ya 666 ndani ya wanadamu, maana hizo alama wanazo bila kujua. Sasa mkimbie shetani, njoo kwa Mungu upate msaada. Usipokuja, natangaza, usipokuja wala au usipopiga simu kutaka msaada, wewe jua kwamba kazi huna. Sababu ulipata kazi kishirikina, ulipata kazi kwa waganga, ulipata kazi kupitia kuoga, kupiga chai. Sasa ile nguvu Mungu anaenda kuiua. Sisemi uongo. Hilo joka la Kiseke ni maombi yetu. Huyo baba tajia Kiseke, msikilizieni, anaenda kushuka siku hadi siku pekee nyumba atauza mpaka aje hapa apate ukombozi. Kama na magari atayauza. Maana hilo joka lilionekana hapa kanisani, lilionekana hapa kwa mitume kanisani, na limeenda kuzilika na Mungu akalichokonoa mpaka likatoka nje. Mpaka sasa linatembea kuwasumbua hapa Kiseke. Ni maombi ya kanisa hili. Sasa unaofunga vitu kama hivyo, usikiapo sauti hii, jongea taratibu. Kama Yangu. Njoo huko nyuma upate maombezi, utolewe hiyo laana. Hizo mali ulizopata kwa nguvu za shetani tuzigeuze, tukuletee nuru, tuweke nuru, tutoe giza lote, tuweke nuru ya Mungu ndani ya mali zako.
Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Unaendelea kuitazama ZumaridiNews TV kutangazia moja kwa moja kutoka Isenya Magana, Mwanza, Tanzania. Baada ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kutamka hayo katika madhabahu, Mungu ndani yake alimchukua nabii wake na kwenda na kumpeleka moja kwa moja Kiseke, Ilemela, Mwanza, Tanzania, ili kwenda kushuhudia tukio hilo lilikuwa likitendeka vipi katika nyumba hiyo.
Nikawa nimesikia sauti inaniambia ukae rohoni. Nilipokaa rohoni, akaja faza kwenye umbo la simba, akaniambia twende. Akanipeleka moja kwa moja mpaka Kiseke. Kuna nyumba moja hivi kubwa ya kifahari, afu ndani yake ina uwanja tu mkubwa. Akawa ameniingiza mpaka ndani. Akafungua chumba kimoja kina giza. Lakini ukikaa ukitulia ndio unaanza kuona sasa mwanga. Chumba ni kizuri lakini yani kwa sababu hakina madirisha kinakuwa na giza. Nikawa nimeona chini kuna ngozi ya ng'ombe kubwa. Alafu juu yake sasa kuna chatu. Alikuwa amejiviringisha hivi. Lakini wakati faza tumefika na faza akanyanyuka hivi. Sasa nikataka kuogopa, akasema unaogopa nini? Basi nikawa nimesimama. Naomba huyo dada aliyetoa ushuhuda wa nani asimame, aje huku mbele. Hatukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi wakati nimeona yule chatu amesimama hivi, ndio faza akasema kwamba subiria uone. Baadaye mlango ukawa umefunguliwa. Yaani akawa ananionyesha picha ambayo ilikuwa inatokea mara kwa mara, yani kila baada ya mwezi. Akaniambia subiri utaona. Akawa amekuja baba mmoja hivi, akasimama pale kwenye nani, kwenye mbele ya yule chatu, akawa amemezwa. Alipomezwa akakaa, yule chatu akalala pale pale, akakaa siku hizi tatu. Yaani ile ambayo ndo inaangukia ya nne, akawa amefanyaje? Ametapikwa. Ndo faza akaniambiaje, huyu mtu, huyu chatu huwa anammeza kila mwezi. Na anapommeza huwa anafanya nini? Huwa anakaa siku tatu. Kwa hiyo huwa anamwaga mke wake kama amesafiri. Anakaa siku tatu, alafu baada ya siku ile ya nne anatapikwa. Akishatapikwa, akitoka mle anatoka na nguvu ya ajabu. Alafu akishika kwa mfano hela yoyote akiishika, akimpa mtu, yule mtu kama ana pesa, pesa zote zinahamia kwake. Atukuze Mfalme Zumaridi. Nikaonyeshwa huyu dada huyu. Nikaambiwa kwamba alikuwa na pesa nyingi sana. Sasa mimi sijui ni kweli. Yaani alikuwa na pesa nyingi sana, lakini zote zilikuwa zinaishia kwa huyo baba. Sasa alipokuja hapa hivi kusomewa ramani, mitume wakawa wameliona hilo lichatu. Sasa nikaanza kumuuliza Father hivi, mbona mitume wakitufanyia huduma kama wakiona kama ni manyoka manini, mbona huo wanavunja yote yanakufa? Sasa mbona huyu amesomewa ramani? Sasa mbona tena huyu chatu bado yupo? Akasema hivi, mimi Mungu nimerudi kwa upya. Nataka nifanye kitu cha kuonekana, isije katokea kila siku mwanangu anasema anasema anasema, watu wengine wanasema ni uongo. Wakati yule joka aliyetokea Nigeria kule, watu walisema hivi, maombi kama ni maombi si yangeanzia hapa. Kumbe watu rohoni walikuwa wanasema kwamba kwa nini maombi yasitokee hapa hapa mpaka ikatokee kule. Kwa Mungu akasema hivi, kwa sababu anataka kuona mimi Mungu nitafanya, ila wasinipangie siku. Basi wale mitume wakati wanapiga sasa kuvunja nguvu, wakaivunja tu ile nguvu ya kutapika, lakini ya kumeza ikawepo. Kumbe Father alikuwa ameweka mtego kwamba aje arudie tena aingie afanye nini? Amezwe. Kwa hiyo alikuja kaingia akamezwa, zikaisha hizo siku tatu, akashindwa kutapikwa. Sasa akawa anahangaika. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo akawa anahangaika, lile joka sio ndo lililokuwa linapiga mlango, ni yeye mwenyewe, yani nguvu, kwa sababu yumo mle tumboni, anapiga ule mlango, ndo akawa yule mama ameshawishika. Sasa alishakatazwa kufungua, lakini akawa ameshawishika kwa sababu ya ule, yani ni usiku kucha huo mlango unapigwa, ndio ikabidi tuende kufanya nini? Aende kufungua. Ndio alipofungua ndio likawa limetoka. Yani mpaka sasa hivi yuko tumboni, Sasa anang'ang'ania kutoka, inashindikana. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nikawa nimepelekwa sehemu moja, siwezi kuisema hapa mbele maana leo kuna watu wengi. Nikawa nimepelekwa sehemu moja mjini kati, nikakuta kuna matajiri kama 6 wamekaa, lakini mbele yake kuna kiti kimoja ambacho kiko wazi. Kile kiti yani wanamwakilisha shetani, wanamwekea kiti. Wanamwekea kiti na maana anakuwepo. Sasa pale alikuwa anawasisitiza, anasema fanyeni juu chini, huyu ambaye amekiuka masharti muweze kumpata mumuue, la sivyo tunaenda kuaibika, yani hamtajua ni wapi pa kujificha. Ni bora mimi shetani ni roho nitaweza kujificha, lakini nyie sasa yani mnaenda kuaibika kwa sababu huyo ni mwenzenu na yamemtokea. Sasa atatoa siri zote. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa wanamtafuta ili kusudi wamrudishe katika hali ya kawaida. Kwa hiyo amekamatwa na nguvu za Zumaridi ili kusudi Mungu anataka yani mtu yeyote wa Zumaridi atakayekutana naye aweze kufanya nini? Aweze kuwa jasiri, amtoe katika ile hali, yani atamfunua, atatapikwa. Sasa Father kama amenipa agizo, anasema kwamba hivi, yani watoto wa Zumaridi wote mnatakiwa mkae rohoni, haijalishi wewe sio nabii, wewe sio nani, anasema ukae rohoni, alafu ukae na maji ambayo Zumaridi ameyaombea, alafu na mchanga ukae nao unakotembea, unakoenda. Ukishaona tu ukakutana na huyo nyoka, wewe mwagie mchanga au mwagie maji ya baraka, atajifunua pale pale na atatapikwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, apewe sifa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wale watu ambao walikuwa wamekaa na shetani wale ni watu wakubwa, wao humu ni wafanyabiashara mjini, na nilivyowaona hivi kwenye sura tu nimeshawajua, ila siwajui majina wengine. Basi wanahangaika sana na mali asili, yani wanawapa hela kwamba waongeze nguvu kwa ajili ya kumtafuta. Sasa yule kwa sababu tayari ameshakamatwa, kwa hiyo unakuta anatokea kwa watu wengine tu, anaonekana, alafu baadaye anapotea. Lakini ukiwa wewe rohoni ukikutana naye hivi ataganda. Ndio kwanza alipokuwa anasema ataganda. Sasa anasema usiingiwe uoga, uwe tu jasiri, kwa sababu yeye hawezi kumleta mpaka hapa. Ina maana alikuwa na uwezo tu wa kumleta moja kwa moja mpaka hapa kama joka hivyo hivyo alivyo, na akafunguliwa hapa hapa na akatoka mtu na akaelezea. Lakini anasema kwamba hivi hataki hiyo, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba hivi Zumaridi ni Freemason, ni mchawi nini, watasema yeye ndo amemtoa huko amemficha. Anataka hiki kitu kifanyike kule kule. Ndio maana akasisitiza kwamba hasa watu wanaokaa kule Kiseki wanatakiwa wakae sana rohoni, japokuwa anasema kwamba hivi usiku hilo joka linazunguka sana kwa sababu linatapatapa, na kwa sababu wanafanya matambiko makubwa makubwa. Ndio maana Father akasema mkae rohoni. Mnapokaa rohoni, na maana mimi naendelea kuvunja yale maagano wanayoyafanya, kwa sababu yani wanafanya maagano makubwa ili kusudi wamkamate, aidha hata waliue tu hilo linyoka, na yeye hata kama akifa sawa, lakini wao hawataki aibu, kwa sababu akija kuombewa akatoka atakuja kutoa siri zote za wafanyabiashara walioko hapa Mwanza. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Namshukuru kwa haya aliyoniona.
Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, umeendelea kutazama moja kwa moja kutoka Isenya Magana, Mwanza, Tanzania, katika ujumbe huu wa Mungu kwa dunia. Natumaini mtumishi wa Mungu ambaye umepokea ujumbe huu, yawezekana kuna ndugu yako unamjua kabisa kwamba utajiri wake ni wa ndagu, utajiri wake ni wa Kifrimason, au hata elimu yake amechukua akili kwa watu kwa mkono wa shetani, ndio maana leo amepata kazi. Unaweza ukamjulisha, ila hata kama wewe ambao umeutazama ujumbe huu inakuhusu kwamba mali unaomiliki haipo katika mkono wa Mungu, wala kazi ulionayo sio baraka za Mungu, bali ni baraka za shetani, na kusichukua hatua kwa kumtafuta Mfalme Zumaridi kwa kupitia namba ifuatayo, ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 769 28 59 89, au Ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 785 11 35 46 na ukaweza kukombolewa kutoka katika mkono wa shetani. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi kama hiki ambapo Mungu atakapotoa tena ujumbe kwa dunia nzima, ili kusudi mimi nawe tuendelee kuusogelea uso wa Mungu kwa namna tofauti tofauti. Na kusihi tu mtumishi wa Mungu, endelea kutazama vipindi mbalimbali vya ZUMARIDI News TV kupitia youtube.com/ZumardiNewsTV au katika ukurasa wa Facebook wa ZUMARIDI News TV. Ila pia unaweza ukatembelea zumaridinewstv.blogspot.com na ukaweza kutazama vipindi hivyo. Tena kwa heshima kubwa na kusihi, sikiliza vipindi mbalimbali vya ZUMARIDI News Radio kila siku kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kupitia spreaker.com/zumaridnews.radio au katika ukurasa wa Facebook wa ZUMARIDI News Radio. Waweza wasiliana nasi kwa kutuandikia email kupitia zumaridinewstv.info@yahoo.com au ukatupigia simu kwa kuanza na alama ya kujumlisha kisha 255 768 29 21 16 au ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 788 999564. Ulikuwa nami Yohana Gervas na kutakia siku njema, amani, upendo wa Mfalme Zumaridi viwe pamoja nawe. Kwa heri.